Good morning, good morning, good morning. How are you? Ni mko wazima, wazima moyo na wazima wa roho? Yes. Sijui tuseme aje, ila mambo ni mengi sana duniani. Mambo ni mengi sana duniani. Kwa kweli. Sijui tu tumshukuru Mungu ama tuendelee kuomba, kwa sababu mambo ambayo yanaendelea ni mambo mengi sana. Na unajua kwa wakati mwingi hatuwezi tukamuuliza Mungu kwa nini haya? Kwa nini uyapitie haya? Kwa nini Senior Dave ayapitie haya? Maanake kwa kweli ni mengi. Jana nilipotazama ile video ya Senior Dave babake, Mungu wangu, even I don't know. Niliishiwa na maneno, nikaishiwa na matamushi, nikakosa la kusema. I switched off my TV, nikaifungua tena, yani to watch kama kile kitu naona ni kweli. Manake nilikuwa baka naona ni kama ninaona, ninaota. Yani mzee kama yule, yani hawa watu sijui wanakuwa wamekula nini. Hawana huruma. Mzee kama yule hajamkosea mtu kabisa. Wamempea madawa zote za kulevya. Wamemfanyia chochote watakacho. Yani ameumia mkono, ameumia mguu, anaongezewa maumivu mengine. Nikawa natazama yani ile picha ya kule kitambo kule nyuma, kuna wakati wa Kenya, yani tulikuwa katika ukoloni ambao tuliteswa sana. Tuliteswa sana. Yani niliangalia Mwafrika anatesa Mwafrika mwenzake. Yani nilitazama mapicha mingi sana ya kutoka nyuma kabisa. Nyinyi wasomi ambao mumesoma history, mumeona mambo ya Hitler, mumeona wakati wa Mau Mau, mumeona wakati wa ukoloni vile watu waliteseka, si Kenya tu, Afrika nzima. Yani kamtazama baba yule, mguu umeumia, mkono umeumia, kichwa kinamuuma, maumivu yamejaa mwilini. Kitu nauliza, serikali yetu iko wapi? Serikali yetu iko wapi? Haya yote yanayotendeka, serikali iko wapi? Manake this should not be happening. I'm sorry, I'm always emotional. I don't like when I see things like this happening to people. Just like I would not like to do anything like this to anyone. And I would not like to see anybody passing through this. Kitu moja nauliza, mbona hii mambo haijawekwa wazi kwa matelevishoni ambayo inaweza ika highlight hawa watu ndio waachilie wafungwa ambao wamewashika? Manake watu wameshikwa mateka, wamekuwa slave.
Yani these people are working very hard. They're not getting paid with anyone. They're not getting paid. Not even paid. They are working mpaka wakati wako wagonjwa. Na tuko Kenya, sisi ni wa Kenya. Kama ni mkoloni anatutesa, labda tungeelewa kidogo. Lakini sasa ni Mwafrika mwenzako, hata kama serikali iko katika hizi mambo za hawa magaidi, the human trafficking. Yani kumekosa mmoja tu ama watano ama wakumi tu ambao wangejitokereshea na waseme la, haya hayataweza kuendelea tena, tunayakomesha. Hii kitu imeniuma sana. Mkiona nimeenda jana siku make video, I really feel so sorry. Kuna wakati mwingi namuona Senior David hata kukiwa kuna kaa aje, utamuona tu anaweka selfie anacheka, ama akiwa kwenye video anacheka na mambo vile unayaona yako. Mkiona mtu anacheka, msione tu kwa sababu ako na furaha. Kuna wengine wanachekaga kwa sababu wako na depression. Kuna ile depression na kukula kule ndani, lakini unajistukia tu unacheka. Kwa sababu hichi ni kitu ambacho ni kitu ngumu sana, ni kitu ambacho kina uzito mkubwa sana. Haya si mambo machache sana. Mzazi wako ako pale, unamuona kwenye runinga ambaye hauwezi ukamfikia, haujui mahali ako. Hauwezi ukamfikia ili uweze kumuokoa, ila unamuona vile anavyoteseka. Mpaka anauliza tu nipeni painkiller only, painkiller only, painkiller only, so that I can be able, yani I feel good. Kwa kweli picha ya yule mzee imenitia wasiwasi mwingi sana. Hebu imagine na wakati sisi hatutazami, wakati hatuoni. Hii ni video moja ya maybe 10 ya moja ambayo tumeonyeshwa vile anateswa. Hata hatujui mkono ule ameumia vipi. Hii video moja tu tumeonyeshwa, ndio hiyo tu tumeona vile anateseka. Mzee amekonda, anajaribu yani to beg them, to beg for the mercy. And I'm trying also to think about yani kale kasichana very innocent. Yani Bravo anasema yani kwa macho yetu huyo msichana ataenda kukua chakula chao. I'm just trying to think. I am a mother. I am a mother that love her children. I'm a mother. Nako katoto ni katoto kako na miaka 17 pekee. Mtoto alienda kujitafutia. Mtoto alienda kujitafutia. Ameenda kujitafutia. Ila amepatana na majanga ambaye mwenyewe hajui ilitoka wapi, ama hakutarajia kutakuwa janga kama hilo. Hakujua kabisa kama kutakuwa janga kama hilo. Hii ni changamoto kweli. Jaribu kufikiria kama mzazi wake. I'm just trying to put viatu za mama yake sasa hivi, kusikia habari kama ile, ama aone kwenye mitandao chenye kinachoendelea. Yule mama hata anaweza sikwa na wazimu. Na ukiona mtoto kama yule akienda kutafuta pale hivyo, hiyo ni kuonekana kwamba hawana pesa. Yule sasa mama ni mama pia anahitaji usaidizi kama ataenda kumwangalia mwanae. Hii ni mambo ambayo imeniumiza moyo sana. Najaribu kuangalia kama mimi tu mwenyewe ni nini naweza kafanya ili nifike pale mimi mwenyewe. Najua siwezi, niko mbali, but I can reach there spiritually or financially. Na mimi nawaomba nyinyi mlioko pale hivyo, Nyinyi fani wengi sana wa Senior David. Wengi sana wa Senior David. Fani wengi sana. Mtu anaweza akasema, Malaika uko Ulaya, maybe uko na pesa, unaweza ukawasaidia. Ndio, naweza wakawasaidia. Lakini mkumbuke pia niko na mahitaji mengi sana. Niko na mambo mengi ambayo inahitaji pia pesa. Lakini kidogo ninayo natoa, nachangia. Na tukiwa wengi hivyo tuko over 300,000 subscriber kwa Senior David. Mtu ajitolee hata kama 1,000 moja, 1,000 moja, moja, moja. Si nyingi kiwazi, lakini 1,000 moja, moja, moja. Najua watu hawana pesa. Lakini mtu akijitolea kidogo kidogo hutajaja kitajaza kibaba. Na wataweza kuwafikia wale watu. Na ni kwa njia gani? Maybe wale mapolisi ambao wataweza kuandamana na Frederick, DCI Frederick, wanaweza pia kwenda mahali pale ili waweze kunini, ili waweze kusaidiana, kwa sababu haya majanga ni majanga makubwa sana. Hata polisi mmoja hawezi, DCI Frederick hawezi peke yake. Hili ni jambo zito, ni zito sana, na kwa kweli si rahisi, si rahisi, si rahisi. Na unajua wakati mwingine shetani anakuja hata na majaribu mengi zaidi. Now look, Riaga alikuja pale na amesema baba ya Senior David ako Malindi. Ako Malindi. Now that is another stress. Kunahitajika watu wale wote, yani watu wote waandamana huko. Na the same time akipatikana tena kuna nini mahitaji mengi, rehabilitation and so on. Yani nimeishiwa na maneno, nimeishiwa na cha kusema, nimeishiwa na everything. Yani nimeshindwa sasa ni mambo gani haya? Yani ni mambo, yani mtu mmoja anayepitia haya yote. Na hayo yote wanayatenda kwa jina ya Senior David. Wewe ndio ulitutendea, wewe ndio uliingilia biashara zetu, wewe ndio ulifanya hivi, wewe ndio ulifanya hivi. Uliingilia biashara zetu. Now, yani wanamtesa mtu mmoja lakini wanatesa wrong people. Nauliza mtoto mdogo kama yule msichana house manager, amefanya nini? Ameyatenda yapi mabaya? Ameyatenda yapi? Ni gani? Ni nini ametenda mbaya ili ayapitie yale anayoyapitia? Ni kama tu huyo mtoto wako aende akajitafutie, aende apatane na majanga, either Saudi Arabia, ambaye yeye hana makosa, anaenda kuyapitia maneno ambaye hawezi akaelewa. Kwa sababu mtoto ameniuma sana, ameniuma sana, ni kama mtoto wangu ama nisi wangu. Ameniuma sana, ni kama mtoto wa dada yangu, mtoto wa kaka yangu. Ameniuma sana. Katoto kadogo, little princess with the future. Mtoto kama yule aliamua afanye kazi ya house girl, hakuamua aende akajiuze akiwa tu mdogo hivyo. Lakini shetani Charles, unakuja unambeba mtoto mpelekee magaidi, wamfanyie unyama. Serikali mko wapi? Simutokereshe jamani, msaidie hata kama mtasaidia Senior David. Me, I know one day is one day. Senior David, Mungu atakuonekania, usiwe na wasiwasi. Kuna Mungu ambaye anayejibu maombi. Tumelia, tumeomba, na kuna Mungu ambaye anayejibu maombi. Kuna Mungu ambaye si Adhumani. Kuna Mungu wa another chance. And we pray that these people ambao wamekidnapiwa, they shall not die before their time. They shall not die before their time. God, he will surely see them through. He will surely see them through because he is God. Jamani, tuendelee tu kuwaombea, tuendelee yani kuwaitia Mungu ambaye ana nguvu, Mungu ambaye anauweza, Mungu ambaye asiyeshindwa aweze kuwaonekania. So wacha tuseme kwa Mungu kila kitu itawezekana, kila kitu kitakuwa salama.
Na waliotekwa mateka wataonekana, yani watakuja tu wakiwa wazima. Najaribu kuangalia hata Gerard, yeye hatujaonyeshwa anayopitia pale ndani kutoka alipo kidnapiwa. Kitu tu tumesikia alitolewa kidney, na ni gani anayopitia kwenye sili ni mengi sana, na mke wake mchanga sana. Let us pray for them because it is not easy. It is not easy. Kama mume wako tu akidnapiwa pale hivyo, umebaki nyumbani, haujui mume atarudi lini, haujui kinachoendelea, haujui mume wako anapitia gani, yani uko just there, yani unakuwa confused. Manake hii ni mambo mangumu sana, mambo mangumu sana. Tuombee baka familia yote jamani. Mungu awabariki sana na mkuwe na siku njema.